Ndugu yangu, hebu jiamini ya kwamba wewe mwenyewe unaweza omba na Mungu akakusikia. Ni ya nini basi ukaibiwe na watu wanaojiita waombezi na manabii? Na Mungu anasema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Kwa hiyo ina maana wewe kama bado unapumua, Mungu anasikia maombi yako. Unapoomba wewe mwenyewe, Mungu anakusikia. Chukua hatua, jiombee tu mwenyewe, omba tu kwa Mungu, anakusikia tu. Wachana na hiyo mambo ya ambao huu mkumbo ambao umeenenda sasa, kwa kwamba ni lazima uende kwa nabii fulani ama kwa mwombezi fulani, na huyo mwombezi ili akuombee lazima uwe na kiwango fulani cha pesa, ya kwamba Mungu alisema nimewapa bure, toeni bure. Hii ya kwamba ni lazima uwe na kitu fulani ndipo uombewe ilitokea wapi? Ilitokea wapi ama ilianzia wapi hii ya kwamba ni lazima uwe na kiwango fulani cha pesa ndipo ufanyiwe huduma? Hii Mungu wetu, hii ni Mungu wa kweli, na anasema anawapenda wote wanaompenda. So kama unampenda Mungu, anakupenda na hapendi udanganywe, hapendi upotezwe. Enda mwenyewe mbele za Mungu, anakusikia na unapomwomba atakujibu. Enda mwenyewe kwa ujasiri, endeni mbele za Mungu kwa ujasiri, mkiamini ya kwamba yeye ni Baba kwenu na ni haki yenu kwenda mbele zake na kumwomba, kwa sababu ni Baba kwako. Ukimwomba anakusikia. Ni haki yako kwenda mbele za Mungu ukamwomba, kwa sababu yeye ni Baba kwako, akusikie na atakutendea sawa na vile yeye mwenyewe anavyopenda. So ndugu yangu, usidanganywe sana, usiendelee kudanganywa. Enda mbele za Mungu mwenyewe kwa ujasiri, na anakusikia na atakujibu. Dunia imeisha. Haya yanayoendelea ni yale ambayo yalitabiriwa kwamba yatatokea, yanatokea. Kilichobaki ni Yesu tu kuja, aje atuchukue tuelekee kule ambako yeye alisema anatuandalia makao. Kwa hiyo tujitayarishe, tuwe tayari na tujue wakati umeisha, tujue tuna mengi ambayo yanaendelea yalitabiriwa. Usiendelee kudanganywa, usiendelee kufanya kile ambacho hakimpendezi Mungu. Fanya bidii uende mbele za Mungu. Nimeweka wimbo na unaitwa Ombi Langu, so tafuta Ombi Langu by Zuma David, na wiki ijayo mapema nitaleta video na itawafikia. Subscribe, like, comment and share. Mungu atakubariki.